Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Mwalimu Samwevillah. Leo tena tunaingia katika somo letu na mwendelezo huu, namna ya kuweza kupata pesa kwa kutumia shilingi 1000. Naam, tunaposema kupata pesa kwa kupitia 1000 si kwamba jamani haufanyi kazi umekaa halafu unafanya mfumo huu unataka kupata pesa. Hapana. Hii inakuwa ni kwa ajili ya mvuto wa pesa, inakuletea mvuto katika pesa kama unafanya kazi zako lakini umepitisha tayari mfumo huu. Naam, sehemu ya pili inatuambia jinsi ya kuweza kupata pesa kupitia pesa hii ya shilingi 1000. Naam, unatakiwa kutafuta ubani dhuhura na ubani sandarus. Ubani dhuhura na ubani sandarus. Naam, ukishapata vitu hivyo utatafuta chetezo kwa ajili ya kutilia moto. Naam, ukishapata vitu hivyo basi utasoma, utaweka moto wako vizuri, utakuwa unachoma ubani dhuhura pamoja na ubani sandarus kwa kuchanganya ubani huo. Basi utasoma Alam Nashraha mara 66, ama utasoma Alam Nashraha mara 71, ama utasoma Alam Nashraha mara 111. Halafu pesa yako hiyo wakati unafanya kisomo hicho unakuwa umeiweka pahala chini. Kwa hiyo unaiweka mbele yako, basi unachoma ubani, wakati huo unasoma sura hiyo mara idadi hiyo ambayo nimekuambia. Na ukishamaliza kutimiliza zoezi hilo, basi pesa yako hiyo shilingi 1000 hiyo itakuwa ni pesa ya kukaa katika wallet ama katika draw yako ya pesa. Kwa hiyo pesa hiyo utachanganya pamoja na pesa zako zingine, ama pesa hiyo utaitia katika waleti yako kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Basi endelea tu na shughuli zako kama kawaida, utaona maajabu makubwa na kutakuwa kuna mvuto mkubwa wa pesa baina ya pesa uliokuwa nayo na pesa zingine. Na pia hii ni faida kwa ajili pesa ambayo utachanganya na pesa hiyo, pesa zako hazitoweza kuibiwa ama chuma ulete hataweza kuingilia katika sehemu yako ya biashara ama kuchukua pesa ambazo umezificha pahala ambapo umechanganya na 1000 hiyo. Kwa hiyo nafikiri hii ni njia ya pili, tupite katika mfumo huo insha Allah. Mwenyezi Mungu akipenda makusudio yako yatatimia kabisa. Kwa hiyo cha msingi ni kutafuta ubani dhuhura na ubani sandarus. Alafu Alam Nashraha utasoma kwa idadi ya 66 au 71 ama 111. Alafu pesa hiyo baada ya kumaliza kisomo, pesa hiyo itakuwa inakaa katika waleti yako ama katika sehemu ambapo unaweka pesa za biashara yako. Naam, nikuombe usisahau kusubscribe na mimi mwingine ni wako Mwalimu Samwevillah.
Naam, fanya hivyo kwa muda wa siku 3, mambo yatafunguka.